Akihatarisha maisha yake kwa sababu ya magari. Hiyo ndio kazi mlisema tuendelee nayo na tunaendelea nayo. Hatujakamilisha bado, tuko na miaka miwili na nusu ya kukamilisha. Stima, vijiji vingi havina stima. Hii serikali iliahidi, haijalishi nyumba yako ni type gani, unapaswa kuwa na stima. Wale wameongea hapa, viongozi wamesema sehemu hii ndio inazalisha stima, na kuna vijiji vingi katika Naivasha, katika Nakuru havina stima. Serikali imetoa shilingi bilioni 1 na milioni 700, 1.7 billion hapa Nakuru County ya kuunganisha nyumba 17,600 mpya na stima. Wacha nirudie, wakati huu tunapoongea tumetoa shilingi bilioni na 7 billion shillings to connect an additional 17,000 households with power. It's actually 16,700 households with power. Ndio tuhakikishe stima imefika everywhere. Haijalishi nyumba yako ni ya mbao ama ni ya matope ama ni ya mawe. Stima sio raha ya matajiri peke yake. Stima ni mahitaji ya kila mwananchi. Kwa hivyo mimi nitakuwa narudi hapa mara kwa mara kuangalia kufungua hizo stima zikikamilika, hiyo masoko imefika wapi, hiyo mambo ingine imefika wapi. Barabara, mradi wetu wa barabara ndio ulikuwa umekwama kidogo, hatukuwa na pesa ya kutosha, lakini sasa Mungu ametujalia vile uchumi umeanza kuonyesha dalili, tumepata pesa, na niko hapa kuwaambia kwamba barabara zetu zote hapa Nakuru ambazo zilikwama, sasa tuko na pesa ya kuzijenga na kukamilisha. And I will come back, mimi mwenyewe nitakuja kuangalia mahali imefika, ndio ikikamilika huko mbele rais akuje atufungulie hizo barabara. Kwa hivyo tuko katika utaratibu. Nimesema mambo ya maziwa, kahawa, mambo ya soko, mambo ya stima, mambo ya barabara. Mwisho tukasema vile vile na maua na kazi kwa vijana. Nimesikia MCA wetu amesema mambo ya kazi kwa vijana. Tunatoa kazi ile tunaweza, kama nilivyokuambia hapa nchini tunaandika watu, walimu, askari, hata saa hii tunaandika prison officers, lakini pia tunarejesha ile program ilikuwa inaitwa kazi kwa vijana, inaitwa Climate Works. Inaitwa Climate Works. Tumeanza pale Nairobi na vijana 20,000. Tunataka kila county ile tumefanya Nairobi Climate Works tufanye katika kila county ikiwemo Nakuru na hapa Naivasha. Vile vile affordable housing program ambayo imeleta nafasi za kazi kama 250,000, 250 jobs through the affordable housing projects and market constructions. Vile vile tumesema vijana pia wale watapata nafasi kwenda kufanya kazi nje, waende wafanye, watume pesa nyumbani, wainvest hapa nyumbani, wakichoka miaka 2-3 warudi waendelee kujenga nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo we have a comprehensive job creation strategy. Na tumesema kazi ni kazi. Whatever you do, there is dignity in work. Vijana msichague kazi, wazee msichague kazi. Kwa hivyo hii empowerment program is to try and support small businesses, micro businesses, ndio wapate nguvu ya kujiinua kimaisha, na hiyo ndio bottom up. Wakati tunaendelea saa hii, Serikali ya Kenya inapeana shilingi 50,000 kwa kila biashara, biashara 70 kwa kila ward. Wacha nirudie, biashara 70, biashara ndogo ndogo, sio biashara kubwa, ile ya seremala, ile ya tailoring hapo, ile ya saloon, ya kinyozi, sio ndio bottom up hiyo? Saloon ya kinyozi, sio ndio bottom up hiyo? Katika nchi ya Kenya tuna saa hii tunapoongea, na mimi nitarudi hapa kwa hiyo program, hao waheshimiwa watarudi hapo kwa hiyo program. Kwa kila ward serikali inapeana 50,000 for 70 businesses, micro and small businesses, 70 businesses per ward, 50,000 grant across Kenya, 1,450 wards. 28 billion shillings will be spent to empower micro and small businesses to get capital to expand their businesses a bit. Ndio ule mtu ambaye ako na biashara yake ya kinyozi aipanue kidogo na hiyo shilingi 50,000 aandike kinyozi mwingine, acreate nafasi ya kazi. So we are on course. Tuko mbioni na ndio unaona tuko very serious, hatutaki mchezo. We don't want to be distracted. Kuna watu wanataka tuanze kupiga siasa, tumekataa. We have told them we have no time. Campaign itafika na we are ready to campaign when the right time comes. Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe na ajitetee na kazi yake siku ya kampeni ikifika. Kweli si kweli? Sasa ni wakati wa kazi ama ni wakati wa siasa? Ni kazi ama ni siasa? As we are saying, kazi kwanza, siasa baadaye. Kuna watu wanasema siasa kwanza, hakuna kazi. Umesikia hao watu? Nyinyi mko kwa timu ya kazi ama timu ya siasa? Timu ya kusaidia wananchi ama ya siasa? Are you sure? Are you sure? Wacha nione wale wanasema viongozi wote washirikiane kwa mambo ya kazi. Kwa hivyo tuko hapa kwa hiyo vikundi kuwasaidia. Na yule kiongozi anapinga mradi huu wa kusaidia wanabiashara wadogo wadogo wapate stock na wapanue biashara zao, aseme, ajitangaze, tujue mapema ni nani ako upande wa wananchi na ni nani anapinga mambo ya wananchi, kwa sababu tumechanganya maendeleo na siasa, na hiyo sio sawa. Umesikia watu yangu ya Naivasha? Kwa hivyo hiyo ndio imetuleta hapa, na leo ile nguvu kidogo mtapata hapa, mwende mtumie kwa vikundi vyenu, mkuze biashara zenu, mpeleke watoto wenu shule, ndio sisi zote tuwe na nchi ambayo kila mtu ako na kitu ya kujivunia, sio kupangwa pale na mwanasiasa kupigia wanasiasa wengine kelele ati kwa sababu amekupatia 100 kama kijana. Si namna hiyo. Mimi nataka niwaulize, mungetaka tuendelee na hii program? Tuendelee na hii program ama turudi na ile vitu tulikuwa nakuja nayo?